Real Talk. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah. Umependeza mashallah.
Asante na umependeza pia. You look so nice. Mke wa Alhaji.
Inapanda.
Inapanda rafiki yangu hivyo hivyo mdogo mdogo.
Kheri. Bana, naona leo sidhani kama kwenye The Real Talk tutakuwa bado mbuji.
Hapana leo aka mie ustadha cha. Ai, so vitu vyangu ndo nini?
Au sio?
Ah, ndo nini?
Jamani, karibuni kwenye The Real Talk, na leo ni siku nyingine nzuri sana Kayla.
Yes.
Tunakutana kuzungumza yale ambayo watu wengi wamekuwa wakiyafikiria katika vichwa vyao. Leo tunazungumza bwana kuhusiana na kuna uhusiano gani kati ya mwanamke kufanikiwa na kutokuwa na familia.
Yeah, yani
Kabla tujaenda mbali, mimi naitwa Khadija Mzee.
And huyu binti anaitwa Binti Muhammad, naitwa leo sijui nitaje jina langu la kwenye kule na niliu.
Haya, wape watu exclusive.
Au jamani, mimi naitwa Bi Halima, ukiniita Bi Mgeni, lakini kwa hapa naitwa Kayla Medy the Bad and Bougie, bado ipo. Sawa.
Kayla, sitaki tuwachoshe watu sana. Tayari unakuta watu sasa hivi washafuturu. Wako washatoka kwenye swala ya Isha, maana saa 3 saa hizi.
Yeah.
Tayari wapo kwenye ile kwamba mtu angalie kitu gani kinachoendelea, wa relax kidogo mind zao. Kuna uhusiano gani kati ya mwanamke kuwa na mafanikio au awe mpambanaji katika engo zote, aidha mwanasiasa, aidha akawa tu ni mwanaharakati, wale wanaharakati, wafanya biashara,
Wafanya biashara, wanaofanya kazi kwenye burudani.
wao kwa nini kwenye swala la familia na wao ni kama ni vitu ambavyo haviendi sambamba hivi?
Okay, kwanza kabisa nadhani hii imekuwa sana kwa kipindi cha sasa hivi. Unajua miaka ya zamani pengine labda wanawake wengi walikuwa wanaonekana kama wamama wa nyumbani, wa kulea familia, imekuwa ikionekana hivyo. Lakini currently mwanamke akishaonekana labda kwa mfano anafanya mishemishe zake na vitu vingine hivyo, hapo imekuwa ngumu kwa sababu moja ambayo mimi naamini na zingine ambazo tutazielezea baadaye. Lakini kikubwa kuna mtu anaona kwamba Bi Khadija, mimi leo hii nahangaika. Na kuja kwako inawezekana labda hatujaoana au labda ndo tunaelekeana kuoana, na kuja kujifikiria kwamba inawezekana labda wewe usinipe kile ninachokihitaji. Na bado utanitesa kwenye hiyo ndoa yenyewe, ukanichiti, ukanipiga na vitu vingine. So mtu anaona okay, naweza nikasubiri pengine, au hivyo vitu vikija vinakuwa kama ziada. Na ndio maana siku hizi wanawake wengi unakuta labda mtu bora, mtu anasema, me I've seen people saying that, ni bora nipate mtoto wangu mmoja wawili, then atakuolewa, nisipoolewa basi.
Hapo nimekuja kupata kitu kichwani mwangu. Kwa hiyo kumbe tatizo linaanzia sisi kwetu wanawake.
Okay.
Yaani mwanamke kabla hajaingia kwenye ndoa tayari kashafikiria matatizo atakutana nayo.
Okay.
Your mindset tayari umeiharibu pale. Subiria kwanza.
Sawa.
Kwa sababu kama you have a faith of kile unachokiingia nacho, tayari kuna siku shaki kuniambia kitu kinachohusiana na kumanifest.
Yeah.
Umeona? Kama tayari wewe una manifest, I will have a successful nanilia marriage, I will have family, hivyo matatizo yapogo, lakini ngoja nikafike nikakutana na hayo matatizo, but for now all I want is a happy hiyo marriage. Kama utaanza tayari kwamba unajua nikiingia kwenye ndoa kuna atanichiti, sijui atanifanya, bora nianze kujisecure.
Okay.
That's a problem. Hiyo red flag ni mbaya sana.
Uko sahihi na nashukuru sana leo tulivyokuwa tunaelekea kufata heka heka zetu za kimaisha, we had a really nice talk na wote nikaja tuka realize kwa namna moja ama nyingine tunakuwaga na zile kuna inatokea ile kuna trauma ambazo tumepitia kwenye utoto wetu mpaka tunakuwa, kuna life experience ambazo sometimes zinakufanya kuna vitu vifikie, unajua nini, this can wait, au hata ikitokea it's okay, au labda pengine kwa watu wengi hatukuwahi kuwa na, I'm not saying this ndo kama mzee wangu alivyo, lakini kuna wengi wetu ambao hatukuwa na good example ya baba.
Yeah. Your childhood, yeah.
Yeah. Unamkuta kama leo hii ushashuhudia mamako akipigwa na bado yuko hapo hapo kwenye hiyo ndoa. Inawezekana baba mtu alikuwa hata amuhudumii, labda kusema unajua kikawaida kwa sasa hivi at least tunaweza tukamwambia bwana mume wangu, hebu bwana hata ninunulie kitu fulani. Lakini tumekuwa kwenye nature ya familia ambayo mama analalamika kwa nini mimi mpaka leo hii nataka kitu fulani. Yaani hakuna ile allowance ya mama.
Umeona, yani hamna hiyo allowance kwamba mama anataka kwenda saluni, anataka hivi, mpaka imekuwa mtiti, aombe, apigane ndo apate hiyo kitu kama hiyo. Lakini ukiangalia miaka ya sasa hivi, sasa ndo leo hii mimi nakuja naangalia, sasa kama mama yangu hajapata hiki, hajapata kile, mpaka nimpate yule ambaye ninamtaka mimi. So unajikuta wakati mwingine vile kwamba huku unapambania huko, unajikuta kwamba sikiza nikwambie, oya, it can wait. Yani kama inawezekana hiyo. Lakini pia napo kitu kingine ambacho pia napo nadhani kinaweza ikawa na impact kubwa sana. Wamama zetu hawakupata chance ya kwenda shule, Khadija. Sisi tumepata chance at least ya kwenda shule. Shule imetupumzisha vitu vingi sana. Leo hii mtu anafika chuo anakuwa na miaka 20 na mimi mamangu amenipata mimi akiwa na umri wa miaka 10 na. So ushanielewa. So unajikuta kwamba mpaka aje afike amalize form 5, form 6, atoke pale aende chuo. Wengine siku hizi mtu anataka mpaka achukue masters, PhD, kila kitu. Naolewa saa ngapi?
Okay, tumeitoa ile background nzuri ya kwamba it's either mtu kutokana na experience ya whatever that amepitia, lakini sasa tunavyozungumzia wanawake wapambanaji, wanawake ambao wamefanikiwa, wanawake ambao wanachakarika, haya mambo wao na familia haviendi sambamba. Sababu mojawapo mimi I would say like kabisa 50-50 imetuharibu.
But I don't like 50-50.
Yani you Kayla, you don't like it, but nadhani kati ya kampeni, harakati ambazo mbaya zilizowahi kutokea ni kuamua kuwa na 50-50, kwa sababu 50-50 ndio imetuleta hapa tulipo sasa hivi.
My feminist. Okay.
Kwa sababu mwanamke anaona mimi naweza kununua chumvi kama wewe unavyoweza kununua chumvi, mimi naendesha gari ambalo wewe ni la ndoto yako, like everything is hiyo 50-50.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ile heshima, tamaduni, everything it's just tumetupilia mbali kwa sababu tunaamini kwenye usawa, na wakati Mwenyezi Mungu kwenye uumbaji wake hakuweka hilo swala la usawa.
Okay. Okay. Na haipo.
Yani kwenye kitabu cha dini yoyote ya Kiislamu, ya Kikristo, hakuna 50 kwa 50, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanaume alimuumba kama alivyomuumba, akasema sawa, sasa hivi ni muda wa kupatikana na wa kike katika ubavu wake alioamua. Sisi tunaona kwamba mwanamke ametokea kwenye ubavu wa kiume, lakini huyu mwanamke amepewa simbo gani?
Okay.
Mwanamke amepewa simbo ya kwamba yeye ni sehemu ya kutengeneza familia, ni sehemu ya kuikeep familia.
Okay.
Ndio maana sio kwa ubaya,
Okay.
mwanaume ataenda kazini, atafanya kazi, mwanamke atabaki nyumbani kuilea ile familia.
Okay.
Okay, ikawa sasa kwa nini na sio wanawake tusifanye kazi? Inawezekana kwa sababu mimi I have a career ambayo naitamani, na mimi yani natamani nifanikiwe hivi, natamani kuwa hivi, natamani kuwa vile.
Okay.
Okay, ikapatikana hiyo chance ya kwamba okay, unatamani kuwa hivi, unatamani kuwa vile. Sawa, lakini sasa dunia tulivyokuja kuifanya sasa kwamba kwa sababu mimi ni rubani kama yeye anavyoweza kuwa rubani, he? Akisema ndio, mimi mwenyewe nasema ndio. Sitaki, sitaki.
Sawa.
Imekuwa uwanja wa vita.
Mi nadhani ukiwa haujielewi alafu ukajichukulia hiyo 50-50, mi siamini kama kuna usawa kati ya mwanamke na mwanaume. Vitu hivi haviwezi kuwa sawa kwa sababu hatufanani. So huwezi ukataka kuweka leo hii mwanamke na mwanaume akawa sawa au tukawa 50-50, haiwezekani. A guy ukijua nafasi yako na mimi mwanamke nikijua nafasi yangu inakuwa rahisi. Kwa mfano, miaka ya zamani tulikuwa tunaona mama zetu wanapika, wanafanya kila kitu kwenye familia zao zinaenda sawa, mtoto anaenda shule, anahudumia familia yake na mambo yanakuwa sawa. Lakini sasa kipindi hichi sisi tumepata nafasi na sisi tuna ajira, tunaenda makazini. Wewe mwanaume unajua kabisa inawezekana sisi tunaenda wote muda sawa, tunarudi muda sawa. Me, I have no issue on cooking for my husband nikarudi nyumbani. Sasa kama leo hii wewe Bakari umeniposa, umenioa, sawa, tunasaidiana, lakini kwa sababu ukija ukiangalia hata hizo dini zenyewe, mimi sikuja kwako kupika Khadija. Mimi sikuja kwako kwa ajili, kama tukisema tuangalie dini, mimi niko kwako kwa ajili ya kukuzalia tu, na hata nikiwa nanyonyesha watoto unilipe.
Ndio.
Umeona? Lakini sasa I'm helping you as helping the family. Unajua iko hivyo. Nisaidie. Yani mimi I'm very okay. Kwanza binafsi huwezi ukanikuta mimi na date mkaka ambaye hajui hata kupika. There is no way I'll do that. Mimi kuna namna nakuuliza, ndugu yangu, Unajua hata kupika wali. Inawezekana usijue wanazi, lakini kuna namna.
Aha.
I'm not saying kwamba lazima kila siku nipikie. Khadija leo alhamdulillah niko mzima. Kesho naumwa niko lachi lachi hospitali hapa, mtoto anampikia nani? So kuna namna ambayo mi napenda ile familia ambayo I'm not saying kwamba lazima mi unifanyie kila kitu, unipikie, unioshie vyombo, but help me. Lakini unakuta wanaume wengine hawawezi, ndo pale ukiomba sasa nawe usaidiwe, kwa sababu wote tunafanya kazi, unaonekana we mwanamke gani bwana, unataka 50-50.
Dunia inavyotuendea, inatuendea katika namna ambayo kama hatuna maarifa na hatujielewi ipasavyo, itatupeleka huko. Zamani wenzetu hata kwenye usaidizi kidogo ilikuwa ngumu. Sisi wengine tumekuja kulelewa mwishoni mwishoni huku walikuwa wanapatikana wasaidizi wa kusaidia kazi na vitu vingine. Na wengine hawataki wasaidizi wa kazi kwa sababu wameona madhara ya wasaidizi wa kazi. Wanawasaidia kazi mpaka waume zao. Kwa sababu mwanamke uko bize sana na shughuli zako. Unataka nikusaidie vyombo, nitakusaidia kusafisha nyumba yako, na mume wako pia nitakusaidia.
Tena sio tu kutaka kuna interview niliona ya mdada, sijui, unajua kuna vitu huwezi ukavisema kwenye vyombo vya habari. She was on air, akawa anasema kwamba mimi kama nimemleta mfanyakazi, mume wangu lazima ndo ujue yeye kesho anavaa nini. Mume wangu lazima ujue usiku anakula nini. Ukija ukiangalia huyu mwanamke, there is no way anajielewa,
The real talk.
kwa sababu hayo sio majukumu yake. Unajua?
Inawezekana kwenye kipaumbele chake sasa yeye hicho sio kipaumbele chake. Yaani kashakuwa kwenye ndoa, Kayla, kuna watu mindset za wanawake na vitu vyao.
Sasa pale
Kuna siku mimi nitapenda sana tuzungumze na watu ambao tayari tunawaona wamefanikiwa kimaisha, wanapambana na harakati zao, alafu hatuwaoni wakiwa na ndoa. Wengine they tried to be kwenye marriage na zikafeli kutokana tu mwanaume ilivyoamrishwa kwamba wao watupende, sisi tuwaheshimu.
Okay. Sisi tu.
Yaani Mungu mwenyewe kwa uumbaji wake, na anajua jinsi alivyotuumba, amejua exactly what we want and what we need.
Kuna kitu ambacho mimi nadhani pia napo sijui kinikiekeje, but I'll try my level best. Mbali na kwamba wanawake wengi wapambanaji, they're very choosy on who they want to date, lakini pia napo on who they want kuanzisha naye familia, kwa sababu kama leo hii mimi napambana na fight nipate chochote kitu, ina maana of course mtu ambaye namtazamia kuja naye kutengeneza familia awe na kitu, yani kwa mfano ni mpambanaji mwenzangu. So nikija nikiangalia kwenye rada, Rama hafui dafu, Shiva hapana, kuna level hafikii, unajikuta kwamba bora nisubirie, pengine yuko nje ya nchi, kuna namna atafika, unaona. So unajikuta kwamba sasa the more unavyozidi kuchoose nani hivyo ndo anakuja kudelay. Lakini pia napo kitu kingine ambacho nadhani pia napo hiyo ipo, kuna sehemu nilikuta mimi anasema jamani, ifike pahala sasa hivi hata sioni kama zile ndoa za ndugu yako bwana mpwa wako au mtu fulani anataka kukuoa, zile za kuchaguliwa hazikuwa na shida pale. Mi pia napo natamani ile system irudi.
Haiwezi kurudi, Kayla.
Of course haiwezi kurudi, lakini pia napo currently I feel like kuna namna babangu ampigie simu rafiki yake yote aje anipost.
Mimi sioni shida kwenye watu kuamua kuchaguana zaidi ya kuchaguliwa. Mi I would prefer tuchaguane kuliko nichaguliwe, kwa sababu nitaamua kuchagua shetani langu moja, niamue nitalipunga mapepo ili tutaenda nalo popote tunapotaka kwenda.
Ukadili nalo.
Yaani ndo nimelichagua, sitalalamika kuliko yani huyu kwanza mwenyewe nimechaguliwa. Hapana. Na ili swala la kusema kwamba upambanaji na kufanya wewe kuwa kiburi, wewe ni kiburi tu by nature.
Hapana Dija.
No, yani upambanaji na kufanya wewe uwe kiburi, kwa nini uwe kiburi? Yani kwenye malezi ndipo ambapo hutoa watu. Sisemi wengine wamelelewa vibaya, kwa sababu inawezekana tafsiri ya malezi mabaya kwa watu inatofautiana au malezi mazuri kwa watu inatofautiana. Lakini swala la malezi, Hata hapa ofisini, yani kuna sehemu unaweza ukaenda ofisi, unaweza ukaenda kwenye makazi ya watu, ukikaa hata kwenye mgahawa, kuna wahudumu wengi labda wa kike wanahudumia, lakini mwanaume anaweza wakati amehudumiwa pale akajua yule dada ni wife material.
Amelelewa vizuri.
Uwaga haijifichi.
True.
Ni yani tabia ni ngozi, itajionyesha tu. Kwa swala la malezi aliwezi kuliacha hichi kitu salama, itaenda nayo tu. We kama ulilelewa vizuri, ukawa na kauli nzuri, kwa sababu kitu gani tunasema hivi vitu haviendi sambamba. Ukiwa mpambanaji ukawa unamtolea maneno ya kashfa mme wako, that means hauna kauli nzuri, hukulelewa vizuri kwenye kauli.
Kweli.
Kwa nini mume wako anavyokuambia ratiba yako ya kazi imekuwa tight sana, yani mi sielewi, narudi nyumbani nimechoka, kuna kipindi ulikuwa unanikanda miguu, unaniosha,
Wacha we.
vitu vyote hivyo vimeenda wapi?
Ai.
Uwe tena umwambie hivi, si uende nanilia spa,
Okay.
badala ya kumwambia hivi, mme wangu, kutokana na ratiba yangu mimi I'll be free maybe Sunday. What do you think kama Sunday we'll have some time, me I'll rub your legs and scrub you, doing massage for you, like
Hapo umeongea vizuri Khadija, yani kama kuna namna yani. Lakini sasa mimi narudi nyuma kwenye hivyo ulivyosema, raha haya ya mambo kufanyiana Khadija. Mi wallahi napenda raha pia. Yaani mimi leo ukiniambia kwamba nataka nikukande miguu na mimi kesho nikande miguu mpenzi wangu. Yaani mimi nataka tufanyiane, yani isiwe one way thing. Yani leo hii kama unavyo demand kwamba mimi leo hii unikande miguu, unataka si unipeti. Yani kuna namna, yani the love should be, I'm not saying it should be equal, lakini kuna namna tutengenezeane. Mimi nilivyokuwa nakuwa nimeona shangazi zangu, nimeona namna zote, tumeona the way familia zetu zinavyolelewa. Hakuna the way mwanamke unaona yeye kuna hizo, yani inakuwa more of mwanamume kufanyiwa. 100% wanaume wengi hawajui ni jinsi gani mimi leo hii nakaa na mke wangu. Wengi wanaongea vijiweni, mwana atamwambia sikiza nikwambie wewe, mwanamke anatakiwa kufanywa hivi, mfanyie hivi. Na ndio maana ukienda Instagram wanaume wengi wanaropoka, yani kwamba unatakiwa umfanyie hivi, more of sex. Lakini not more of unajua nini, sikiza nikwambie huyu mwanamke hebu mfungulie mlango ukiingia kwenye gari. Hebu msaidie kitu fulani. Mahaba hawana. Alafu kitu kingine ambacho mimi I'm not regretting it, nadhani wapambanaji wengi they have higher standards. Kwamba leo hii mimi oya napambana, oya mimi na fight, oya mimi kuna maisha ninayataka. So leo hii yoyote atakayekuja anataka kuniposa, kunioa, afike ile level. Mimi nadhani kila mtu anayo hiyo. Yaani kuna level huwezi ukakubali tu kwamba mwana yote anaweza akaja kukuoa, no. Sasa ukija ukijiangalia kwamba pengine huyu hapa ambaye unaongea naye sawa, na unamuona anaweza akafaa, lakini mwisho wa siku unajikuta kwamba hafiki kwenye zile standard zako. No, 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 no.
help him to reach there, because watu wengine they are not women, they are not even trying kumfanya mwanaume a reach pale ambapo anapataka.
Mi.
Mimi nimeshuhudia na kusikia story za watu, mwanamke akiwa na kipato kuna jeuri fulani hivi anayo. Imagine mwanamke anawezekana akawa na kipato zaidi ya mwanaume na akaamua tu kwa sababu yeye sio majukumu yake kununua chumvi, na anajua kabisa mwenzake hana hiyo hela ya chumvi, na asitoe hela ya chumvi.
I've seen people like that.
I had a friend. Okay, yeye alipo huko atajua huyu ni mimi. Sitamsema.
Okay.
Lakini mke wake kuna time jamaa aliyumba tu kimaisha. Wakati wanakutana they were hiyo kwenye hiyo standard na level ambao unaisemea. Lakini ilitokea tu, tunajua ya Mungu mengi, ya kuku mayai.
Okay.
Kuna time tu jamaa ali vitu vyake vilifeli na nini. Kwa hiyo kidogo akawa mfuko sio kama mwanzo. My dear, yule dada, and you know her, I will tell you the name after.
Aliota nyota ya juu. Kwa kweli tanong'oneza mie.
Alikuwa anasema mpaka maziwa mwanaume akinywa maziwa kwenye friji.
That's bad now. That's bad.
Yani alikuwa anasema kila kitu. Yule kaka wa watu, imagine mpaka anakuja kuwasimulia, anasema fulani mke wangu, mpaka nimesusa kunywa maziwa, chai ya maziwa nyumbani kwangu inabidi ninywe ya rangi.
Maskini.
Kuna wanawake wakipata wana ile jeuri ya kwamba hawezi kumsaidia mwenzake. Wanaume wanawezaga kutuvumilia sana. Mimi kuna muda kununua zawadi tu ya rafiki wa kiume, ya rafiki yangu wa kiume, naona hey, jamani hizi sendo zao ni shilingi 50,000.
Sana. Hebu angetulia kwanza. Oh.
Lakini wao wana moyo wa kutupa sisi. Lakini wanawake, now you are going to my point.
Lakini ndivyo walivyoumbwa, they are a giver. Okay, mimi sina neno. Okay, hichi tunachokiongelea kuhusiana na tabia swizi mbaya, mwanamke akishakuwa na pesa, kuna nyodo sijui hizo, hata wanaume wanakopo nazo. Kuna kitu tulikuwa tunakizungumzia pale, nadhani utakuwa unakikumbuka. Mwanaume naye pia akiwa nacho siku zote, tena kauli yako unakuwa unaisemaga siku zote, mtu akishajua kwamba unamtegemea 100% on anything, you will suffer. Sasa lakini sisi wanawake kuna namna kwamba sana wewe huyu naye sasa mimi namhudumia kila kitu. Hiyo ni nature ya mwanadamu. Leo hii akijua kwamba una depend kwake kwa kila kitu, inatokeaga. Kama kuna vitu utakiwi kuviforce leo hii kuingia kwenye ndoa na mwanaume ambaye unaona kabisa kwenye standard zako hafiki, kwa sababu trust me Khadija, mwanaume yeyote haoi kwa sababu nataka nioe niwe na mtu anani familia yake. Kila siku nalisema hilo jambo. Anaangalia masharti na vigezo, huyu mwanamke amefit, then anaoa. Mimi ni nani Khadija, eh? So,
Anyways, Kayla, tumezungumza sana kwenye The Real Talk. Tumezungumzia kuhusiana na wanawake wapambanaji ama wanawake ambao wana mafanikio. Kwa nini haviendi sambamba na familia, yani hawana ndoa, hawana watoto mara nyingi. So tumeongea mengi. Bila shaka wewe utazama pia naye una maoni yako, unaweza ukatuandikia pale kwenye Instagram.
Yes.
Na tulivyopendeza hivi, yani mimi ni
Mbona kama sisi Waarabu, si Waswahili?
Mpemba huyo. Okay, tena katika mwezi huu mashallah, yani nguo kama hizi ndio pahala pake.
Okay.
Unajua kuna ule muda, kuna siku unajua kutoka kufuturu mnaenda zenu sehemu fulani hivi nzuri.
Unamsubiria mume nyumbani kula futari, jamani.
Maanake sio umepika futari nakwambia na dera mpaka unamaliza tena umekaa tena una dira hilo hilo. Mnenda pale tu Collection Dubai ndugu yangu, kapate vitu kama hivi, vitu fulani hivi.
Yes. Mabangiri. Kila kitu.
Vitu una mume na ndo mke wangu siku zote natamani kama Ramadhani iendelee.
Jamani, mashallah habibi.
Na makeup zetu ni kutoka
House of Ecstasy iko pale Kijitonyama pale.
yep.
Unaweza ukaenda kwenye Instagram page yao pale ukapata maelekezo yote, lakini mwisho wa siku unapata huduma zote za salon. Kuna kwa ajili ya spa, nails, kwa mfano kama mimi na pamoja na Khadija pale tumetengeneza. So vitu vyote ambavyo unataka kwa ajili ya salon unavipata pale House of Ecstasy.
Yep. Na tu Collection Dubai wako Kinondoni, so unaweza ukapita pale na kujichukulia vitu vyako pale udamsh.
Maandalizi ya Idi.
Maandalizi jamani, tununue nguo mapema. Mnajua kabisa Idi ikikaribia hapa, bei zinakuwa zipo. Japo tu Collection Dubai wao bei zao ziko hivi kitonga.
Very affordable.
Yep. Mimi naitwa Khadija Mzee, nadhani tukutane
Wiki ijayo.
Jumatano nyingine.
So this is Kayla Medy. Bye bye.
The Real Talk every Wednesday 9 p.m. only on Wasafi TV.